Naam, mzee wa data Moussa Balla Conte. Inasemekana kwamba Yanga deal done. Yaani kwa Yanga hii yenye Balla Conte ndani tutarajie nini ya Balla Conte, mazuri yake na changamoto zake kuelekea msimu ujao?
Kimsingi kama unavyotoka kuzungumza Stan, ni tetesi ambazo lakini inaonekana kana kwamba iliyobaki tu utambulisho. Sasa kama kweli inakuwa hivyo, Yanga wanafanikiwa kuwa na huyu kiungo wa kimataifa kutoka Guinea Moussa Balla Conte, kweli kuna mazuri kadhaa ambayo Yanga watayapata, lakini pia changamoto hazitakosekana, kwa sababu siku zote hakuna zuri ambalo halina changamoto. Lakini katika mazuri aliyo nayo kwa mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Guinea, kwanza energy, nishati, yeye atakuja kuongeza kitu endapo Yanga watakuwa naye na endapo ataonyesha kile ambacho ameshakionyesha hasa katika msimu huu akiwa katika klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia ambayo alishiriki nayo katika ligi kuu ya Tunisia, lakini vile vile ameshiriki nayo katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, wakafika hatua ya makundi kwenye kundi la A walipokuwa na wekundu wa Msimbazi Simba, walikuwa na CS Constantine, walikuwa na Bravo Shidimakish. Moussa Balla Conte katika klabu ya CS Sfaxien chini ya kocha Olivier Perrin alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu kikosini kama kiungo. Ni kiungo wa ukabaji kwenye mfumo wa CS Sfaxien wa kocha Perrin. Baada ya golikipa kunakuwa na viungo, amini walinzi wanne, kiungo mmoja, viungo wanne, mshambuliaji mmoja kinara. Sasa katika baada ya mabeki wanne, anayewalinda hawa mabeki wanne ndo kiungo mmoja pale mbele, mfumo wa 4-1-4-1 ndo anapatikana Moussa Balla Conte. Acheza vizuri sana katika michuano ya kombe la shirikisho na alikuwa nyota, mchezaji muhimu katika ligi kuu ya Tunisia. Mechi 30 alicheza mechi 22, kuonyesha namna gani ambavyo huwa anahusika kwenye mechi. Kombe la shirikisho mechi sita za hatua ya makundi kacheza zote kwa asilimia 100. Kacheza kwa dakika 531. Kwa lugha nyingine amekosa dakika 9 tu kati ya dakika 540 za mechi sita za hatua ya makundi kombe la shirikisho kwa msimu huu. Unaweza kaona umuhimu wake. Sasa huyu nasema nishati anakuja kuongeza kwa sababu ameonyesha hivyo akiwa na CS Sfaxien. Huyu ni mchezaji ambaye alizaliwa Aprili 15 mwaka 2004. Kwa hiyo hivi sasa ana miaka 21. Kwa hiyo bado kabisa, bado kijana kabisa, ana miaka mingi ya kutumikia mpira wa miguu endapo Muumba atamjalia afya njema, maana majeraha huwa ni tatizo kwa wachezaji wengi nyota. Lakini umbile lake, ana urefu wa futi 6 na inchi 1. Unaona hii ni advantage, ni faida kwa mchezaji wa aina yake. Umri mdogo lakini amekwenda juu futi 6 na inchi 1. Guu lake lenye nguvu la kulia. Moussa Balla Conte ni mpambanaji haswa. Ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira kwa sababu kwenye kombe la shirikisho, mechi sita za kombe la shirikisho amedribble kukokota mpira mara 4, hajapoteza hata mpira mmoja. Kwa asilimia 100 anapodribble mipira kukokota anafanikiwa Moussa Balla Conte. Hapa najaribu kugusia haya mazuri uliouliza. Mipira ya juu yuko vizuri sana. Kwenye kombe la shirikisho kapigania mipira 15, kafanikiwa mipira 11. Ni ufanisi wa asilimia 73 ya mipira ya juu akitumia vyema umbile lake la futi 6 na inchi 1. Lakini mipira ya chini pia hajalala, yuko vizuri. Ana miguu mirefu, wakati mwingine anafanya tackling, anafanya interceptions kwa ufanisi, anafanya clearances, kubutua mpira kutoka katika eneo hatarishi. Kwenye mipira ya chini kapigania mipira 58 katika mechi sita za kombe la shirikisho barani Afrika. Mipira 58 aliyopigania kafanikiwa mipira 28, ni ufanisi wa asilimia 49. Moussa Balla Conte, kuna kitu tunaita tackling, hiyo natoka kueleza, kuingia uvunguni mwa mpinzani alafu kucheza mpira bila kusababisha madhara kwa timu yako. Yeye amefanya hizo tunazoita tackling 16 kwa mafanikio. Lakini vile vile kuna kitu inaitwa interceptions, kuingilia mipira kafanya mara 6 kwa mafanikio. Kuna kitu tunaita clearances nilotoka kueleza, kubutua mipira, kuiondoa katika eneo hatarishi, kafanya mara 6 kwa mafanikio Moussa Balla Conte. Panapobidi Moussa Balla Conte hashindi kucheza faulo za kimbinu. Yote ni katika kuhakikisha ukuta wao unakuwa salama. Kama ni madhambi yafanyike katika eneo ambalo sio karibu na lango lao, kwa sababu yeye analinda ukuta wa walinzi wanne. Kwa hiyo amecheza faulo 15 katika mechi sita za kombe la shirikisho hatua ya makundi. Yeye kacheza faulo 8 kwa sababu ana madhara anapokuwa na mpira. Nimekwambia anapodribble mipira anadribble mara chache kwa sababu ana mambo mengi. Pindi anapofanya hivyo huwa anafanikiwa kwa asilimia 100. Kwa hiyo wapinzani wanalazimika kumfanyia madhambi, lakini wakati mwingine anapanda juu kwa sababu nakwambia ni kiungo wa ulinzi kwenye 4-1-4-1, lakini wanapocheza 4-2-3-1 Kwenye viungo wawili pale wa ukabaji, yeye ndo anabaki nyuma, alafu anayecheza naye anakuwa ni box to box, anakwenda mbele mara nyingi. Lakini kwenye zile nyakati ambazo anakwenda mbele kusaidia mashambulizi, kwenye kombe la shirikisho mechi sita za hatua ya makundi alipiga mashuti matano, moja limelenga lango, hakufunga. Na wala usishangae Stan na watazamaji wako, kwa sababu kwa jukumu lake humpimi sana kwenye kufunga wala kutoa assist, kwa sababu muda mwingi anakuwa nyuma ya mstari wa kati wa uwanja, ana nidhamu kubwa kuhakikisha hakuna mashambulizi hatarishi yanakwenda langoni kwao. Sasa mazuri yake ni kwamba akiwemo Yanga kwenye kikosi cha Yanga yenye Balla Conte kwenye eneo hili la kiungo cha ukabaji wataimarika sana. Stan na watazamaji wako, Yanga msimu uliomalizika ligi kuu Tanzania bara kwa mfano, ilikuwa ndio timu iliyopiga mashuti mengi, ilipiga mashuti 360. Ilikuwa ndio timu iliyopiga mashuti mengi kulenga shabaha, mashuti 204, ikapata pointi nyingi 82, ikafunga mabao ambayo ni rekodi, mabao 83 katika ligi kuu, hayajawahi kufungwa tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Lakini kwenye kuzuia, Yanga ikawa ndo timu yenye ukuta imara zaidi ligi kuu, maana iliruhusu mabao 10 tu. Kuruhusu kwake mabao 10, Stan na watazamaji wako, hakukuwa burebure, hakukuwa kwepesi. Kazi kubwa ilifanywa na viungo wa ukabaji, lakini pale walipozidiwa mabeki wa wakati na tuseme safu yao ya ulinzi ilifanya kazi ya ziada, ikiwamo eneo la goalkeeping, kwenye eneo la magolikipa. Kwa sababu gani, Stan? Yanga licha ya kwamba ndio iliyoruhusu mabao machache, Yanga sio timu iliyopigiwa mashuti machache. Wapinzani walifika langoni kwa Yanga wakapiga mashuti 37 ya kulenga shabaha, lakini wakaruhusu mabao 10. Maana yake Djigui Diarra na wenzake kina Abutalibu Msheri, akina Khomeini walicheza saves 27. Timu iliyoongoza kwa kuhakikisha wapinzani hawafiki kwao sana ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao walipigiwa mashuti 30, lakini katika 30 waliopigiwa wakaruhusu mabao 13. Yanga walipigiwa mashuti 37 ya kulenga shabaha wakaruhusu ya mabao 10. Hapa nataka kuonyesha kwamba Yanga iliruhusu mabao machache kuonekana ina ukuta imara, lakini kazi kubwa ilifanywa na makipa, lakini pia na safu yao ya ulinzi kwenye backline hapa, hasa mabeki wa kati. Ndakupa mfano, Ibra Bacca na Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji walicheza mechi nyingi. Ibra Bacca alicheza mechi 25, Dickson Job alicheza mechi 27. Dickson Job, matukio ya kiulinzi ambayo yalichangia Yanga ikaruhusu mabao machache 10, ukiachana na kazi kubwa iliyofanywa na makipa, alifanya mara 108. Tunaposema matukio ya kiulinzi ni defensive actions, ni pamoja na tackling, interceptions, clearances, blocking, lakini vile vile kucheza mipira ya juu na mipira ya chini. Mfano, Job mipira ya juu alicheza 26 kwa mafanikio. Job interceptions alifanya 42, yote kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Jumla matukio yote aliyoyataja, nimekutajia mengine hapa, nimekupa tu mfano. Mara 108 Dickson Job alilazimika kufanya hivi, miongoni mwa manahodha wa Yanga, yeye nahodha msaidizi, nahodha mkuu akiwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini Ibra Bacca aliyecheza mechi 25 alifanya kazi kubwa mno kuhakikisha hawafikiwi mara nyingi, lakini hata walipofikiwa na makipa nao walifanya kazi ya ziada. Huyu Ibra Bacca mipira ya juu kwa mfano, yeye alicheza mipira 50 kwa mafanikio. Mipira ya chini alicheza 16 kwa mafanikio. Lakini kuna kitu tunaita interceptions alifanya 33. Alicheza blocking. Blocking, Stan na watazamaji wako, ni kuzuia mpira ambao wapinzani wamepiga shuti lilikuwa limelenga shabaha, unazuia. Kuzuia kwako huo mpira ungeweza kwa goli, lakini hiyo ndo tunaita blocking. Alifanya blocking mara 9 kama mfano wa defensive actions ambazo kwa ujumla Ibra Bacca alifanya mara 125. Kwa matukio ya kiulinzi wachezaji wawili tu, Ibra Bacca mara 125, Dickson Job mara 108. Kwa mmoja akacheza mechi 25 Ibra Bacca, Dickson Job mechi 27. Nimetaja kama mfano kwamba kumbe wapinzani wa Yanga kuna wakati walipenya katika safu ya kiungo cha ulinzi cha Yanga ambacho mara nyingi walikuwa wanacheza Khalid Aucho Doctor, Mudathir Abbas, lakini Duke Abuya, wakati mwingine wanacheza Jonas Mkude, Salwa Bakari Shwabo, eneo la kiungo ambalo lilicheza vizuri sana, ndio maana wakapata Yanga mafanikio haya. Lakini kwenye baadhi ya nyakati wapinzani walipita hapo kati, na ndio maana Yanga si timu iliyoongoza kupigiwa mashuti machache ya kulenga shabaha, isipokuwa ni Simba, wao walikuwa nafasi ya pili. Sasa haya yote nimetoka kueleza kutaka kuonyesha kwamba Balla Conte Musa, kama kweli hiki kinachoelezwa kitakuwa hivyo kwamba deal done, bado tu utambulisho, Wakiwa na Moussa Balla Conte, Yanga kuna uwezekano hawatafikiwa mara nyingi zaidi, kwa sababu yeye eneo hili yuko vizuri sana katika kutekeleza majukumu ya kuhakikisha analinda vyema ukuta wa walinzi wanne, kwa sababu ya kile nilichotoka kuelezea alichokifanya katika Satisfaction. Kwa hiyo akihamishia kile alichokionyesha Satisfaction katika klabu ya Yanga, endapo kweli wamemalizana naye, maana yake Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, mabeki wanne kwa ujumla na kipa wao watakuwa kuna unafuu katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Zile defensive actions huenda zikapungua kwa sababu mambo mengi anamaliza huko huko mbele kama nilivyotoka kueleza. Ikibidi anacheza faulu huko huko, wamalizana huko huko, lakini mara nyingi ananasa hiyo mipira kama ambavyo nimetoka kuelezea. Kwa hiyo mazuri ni pamoja na hayo, lakini kingine anaiongezea Yanga uwezekano wa kuwa na mfumo mwingine wa kucheza kulingana na timu watakayokutana nayo. Yeye amezoea kucheza katika klabu ya Satisfaction kama nimetoka kueleza, kama kiungo pekee akilinda ukuta watu wanne, halafu anatoa fursa sasa wanapokwenda kushambulia, kuna viungo wanne, kuna mshambuliaji kinara mmoja, maana yake hapo watu watano. Lakini ni mfumo ambao unatoa fursa sasa kwa mabeki wa pembeni kupanda kwenda kuongeza idadi wanaoshambulia, wale watano wanaongezeka na mwingine wanakuwa sita, alafu na yeye anakwenda nyuma yao kidogo karibu na katikati mwa uwanja. Timu inakuwa na watu saba wakati wa kushambulia uhakika, huku beki wa pembeni wa upande mwingine ambao mpira hujapita anaweza kwenda mpaka eneo la karibu na kati ya uwanja ili kuhakikisha hawadhuriki kwa mashambulizi ya kujibu, tunasema counter attack. Haya yote ni mazuri. Changamoto moja hapo ninaiona kwa Moussa Balla Conte, kwanza umri wake miaka 21, bado hajacheza kwa miaka mingi kwenye football, kwenye mpira wa ngazi ya ushindani kama ambayo anowakuta. Mudathir Abbas kashacheza mechi nyingi sana. Khalid Aucho Doctor tunafahamu umri miaka 30 plus, around miaka 31, ashacheza mechi nyingi sana, mzoefu. Huyu Mudathir miaka 29, wazoefu. Salma Bakari Shua Boy 30 plus, Jonas Mkude Nungunungu 30 plus kwenye eneo hili. Duke Abuya 30 plus. Kwa hiyo ina maana yeye si mzoefu sana, japokuwa ana kipaji na uwezo mkubwa wa kupiga chenga, kudribble kama nilivyotoka kueleza, kupiga mashuti, kuzuia kama kiungo ukabaji, kiungo mkata shombo, mvunja kuni, ita vyovyote. Lakini pale unaposhambulia ananyumbulika katika kukota mipira, humnyang'anye. Ndio maana kakota mpira mara 4, hakuna aliyewahi kumnyang'anya. Lakini kutokuwa na uzoefu wa kutosha kama anawakuta kwa kiasi fulani kunaweza kukaathiri, kwa sababu anakutana na wachezaji wengi ambao ndani ya Yanga sio tu kombe la shirikisho ambao washawahi kufika fainali msimu wa 2022-2023, lakini ligi kuu Tanzania bara wametoa mara 4 mfululizo, lakini vile vile ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita robo fainali, msimu huu hatua ya makundi, lakini mabingwa kombe la shirikisho la benki CRDB mara 4 mfululizo. Yanga ni miongoni mwa timu kubwa mbili nchini wa Kongo, kwa hiyo ina mashabiki wengi, presha kubwa kuliko Satisfaction alikokuwa. Presha ipo lakini sio kama Yanga, lakini mahitaji ya Satisfaction kulinganisha na Yanga kwa hadhi zao kama timu, unakuta Satisfaction sio kama Esperance de Tunis. Presha ya mashabiki, malengo ya timu sawa ni mataji, lakini presha yake sio kama Yanga atakapotua. Presha ya kwenye ligi kuu Tanzania bara inazidi kuongezeka siku hadi siku, kwa sababu Tunisia wameporomoshwa na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo atazamia ushindani wa kutosha katika ligi kuu Tanzania bara atakapotua. Miongoni mwa changamoto ambazo naamini yeye mwenyewe binafsi, benchi la ufundi la Yanga, pindi atakapokuwa rasmi ndani ya Yanga na kutambulishwa na kuichezea msimu ujao, watakuwa wamelizungumza ili kuona namna gani atakabiliana na hizo pressure, asije akatoka nje ya mstari, kwa sababu ukipigwa pressure kuna uwezekano ukashindwa kuhimili pressure ukacheza chini ya kiwango. Lakini kingine, anatua kukiwa na matarajio makubwa sana kwake. Kumbuka ni kijana mdogo, umri miaka 21, kwa sababu kazaliwa Aprili 15 mwaka 2004. Sasa matarajio kuwa makubwa sana, kuhusishwa na klabu nyingi. Simba wanahusishwa na timu nyingine za nje ya Tanzania. Ikitokea ndo yupo Yanga, maana yake kutakuwa anaangaliwa mara mbili mbili uwanjani kuliko wachezaji wengine, kwa sababu utaka kuona mchezaji huyu aliyezua mvutano wa Yanga na klabu nyingine nyingi katika kumsajili, alafu Yanga wakafanikiwa, ambao Yanga wanadaiwa kutoa, kama kweli kinachoelezwa ni sahihi, ni fedha nyingi za zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania ili kumpata, basi atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kile ambacho Yanga wamewekeza kwake anakitekeleza uwanjani. Na hivyo jambo lake dogo tu, akiteleza kidogo tu, pressure itakuwa kubwa zaidi kama nilivyotoka kueleza awali, kwa sababu Matarajio yatakuwa makubwa sana kwake. Gumzo limekuwa kubwa juu ya usajili wake. Akiwa uwanjani, kila anapogusa mpira akifanya mazuri atakuwa anashangiliwa, lakini atakapoteleza na mpira wa miguu patia 100%, pressure itazidi kuwa kubwa zaidi. Kila mara narudi neno pressure kwa sababu matarajio yako makubwa sana kwake. Vinginevyo Moussa Balla Conte akiendelea kuonyesha kile ambacho amekionyesha katika klabu ya Satisfaction, Yanga watanufaika sana, kwa sababu mfano mmojawapo katika mechi waliocheza dhidi ya Simba kule Tunisia, Moussa Balla Conte kwa urefu wake futi 6 na inchi 1, katikati anapambana na kina Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma, Mwamba, mipira ya juu mitano alishinda yote, hakuna aliyeweza kumnyang'anya kumshinda mipira ya juu. Alipigania mitano kafanikiwa mitano, mipira ya chini alipigania minane kafanikiwa mitano katika mechi waliocheza Tunisia, ambayo bahati mbaya kwake walifungwa 1-0 na Simba, lakini kwa mchezaji binafsi kama yeye alionyesha kiwango bora sana, ndio maana akawa miongoni mwa wachezaji wanaotajwa tajwa sana kuhusishwa na klabu hizi mbili nchini, Yanga na Simba. Wewe unazungumzia kwamba tetesi deal done Yanga. Je, ni kweli? Na pindi atakapotua ataonyesha kile ambacho alikionyesha akiwa na Satisfaction? Hilo ni swala la kusubiri.
Shukrani sana.
Shukrani jazilan.